Mpaka sasa hivi jeshi la polisi tumeshakamata vinara ambao wanahamasisha huu mgogoro. Tuna watuhumiwa wawili tumeshawakamata na wengine wamekimbia. Kwa hiyo bado tunasisitiza huu ni uhalifu na wote wanaojihusisha na huu uhalifu waache mara moja. Kokote kule waliko, jeshi la polisi litawafata na kuwakamata. Popote pale walipo tutawakamata, na hili zoezi ni endelevu. Tunahakikisha kwamba wakulima na wafugaji wafate matumizi bora ya ardhi. Kama ni eneo ni la mazao la kulima, basi waheshimu hiyo sheria, na kama ni eneo ni kwa ajili ya malisho ya mifugo, basi wakulima wasiweke mazao yao katika maeneo haya ambapo mifugo itaingia kwa ajili ya malisho, ili kutunza amani na utulivu.
Tumekuwa tukilima hapa kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Kushangaza, ilipofika tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka huu, wafugaji waliweka vibao kuainisha kwamba haya ni maeneo yao ya malisho, na tarehe 20 mifugo ilivamia na kuharibu mazao yetu kwamba haya ni maeneo ya malisho na kusababisha taharuki kubwa ambayo ilisababisha wenzetu kadhaa kuumizwa. Ombi langu kwa serikali, wote wanaohusika na tabia kama hizi za kuvuruga amani, uvunjifu wa amani, hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Wakulima wa bonde hili tunasikitika sana kunyanyaswa na wafugaji. Maeneo haya sisi tumeyakuta yamelimwa kuanzia 1947 kwa historia ya wazee ambao tumewakuta wakilima maeneo haya. Na mimi tuna muda karibu wa tangu nilime mashamba haya, na mimi miaka 25 imeshafika kuanzia 1996 nalima mashamba haya. Sasa mimi ni shauri tu serikali kwa kusaidiana na chombo chetu cha polisi kwamba sisi haya tumepata manyanyaso kwa muda mrefu, tunashindwa kulima mazao ardhi yetu kwa tunashindwa kulima ardhi yetu kwa kuhofia wafugaji kulishia mazao yetu. Kwa hivyo naiomba serikali itusaidie katika hili iweze kuondoa mzozo huu ili tulime kwa amani.